Unapokuwa mstaafu, maana yake ni kwamba umri umesogea mbele, kwa hivi kwenda hospitalini, urafiki na hospitali unakuwa ni wa karibu sana. Huwa najiuliza mara nyingi, hivi nisingekuwa na hii bima ya NHIF ningeweza kumudu haya ninayoyaona? Baada ya kustaafu nikaenda NHIF nikapewa kadi yangu. Kadi hii ndiyo ndugu yangu, kadi hii ndiyo jirani yangu, kadi hii ndiyo kila kitu kwangu. Ninapoenda hospitali ninapata huduma nzuri kutoka kwa hospitali. Hii kadi inaheshimiwa sana, nikionyesha napewa huduma nzuri na naendelea kupata matibabu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hivyo niwahamasishe Watanzania wenzangu, tusifanye mchezo na kutochukua bima ya afya. Ukishafikia umri kama wa kwangu na zaidi, kwenda hospitalini ni kitu cha kawaida sana. Kama huna kadi kama hii, au kama mimi nisingekuwa na kadi kama hii, sijui hali yangu ingekuwaje sasa hivi. Lakini kwa kutumia hii kadi ya NHIF imenisaidia sana kuweza kupata matibabu yangu, matibabu ya mke wangu, na wote tunaendelea vizuri. Tuendelee kumshukuru Mungu, ninaishukuru NHIF, naendelea kuwaombea kila la heri. Mwenyezi Mungu awape nguvu za kuwaendea watu wengi na kuwaelimisha watu wengi ili kusudi wengi waingie katika hii bima ya afya. Asanteni sana.